Madhabahuni na ukunjua, usome wewe mwenyewe.
Watu wa dunia wameyasema maneno ya kunivunja moyo, ya kunivunja moyo, lakini sina neno lolote nayaleta mbele zako Bwana wangu. Wewe ni mtetezi, wewe ni mtetezi, umeyasikia, umeyasikia. Unitetee Bwana, sina la kusema, mimi ni mwana wako, enaja kwako.
Leo naja mbele zako Bwana, na waraka wa mateso yangu madhabahuni na ukunjua, usome wewe mwenyewe.
Mbele zako Bwana, waraka wa magonjwa yangu, mbele zako Waraka uliandikwa na jemadari Hamani, wana wa Israeli wote wauawe. Mtumishi wako hakusoma mwenyewe, kauleta mbele zako, na mimi hapa
Leo naja mbele zako Bwana, na waraka wa mateso yangu madhabahuni na ukunjua, usome wewe mwenyewe.
mbele zako, waraka wa mateso yangu, Ulipousoma Bwana, mambo yakabadilika. Aliyeandika kauawa mwenyewe, ukawatetea wana wa Israeli, na mimi Bwana niteteye. Elele.
Waraka ulioandikwa naye jemadari Hamani, Waisraeli wauawe, ulibadilishwa na Mungu. Yale watu wanayosema yasikutishe we Mkristo, mtetezi wetu ni Mungu aliye na neno la mwisho. Leo naja mbele zako Bwana, na waraka wa mateso yangu madhabahuni na ukunjua, usome wewe mwenyewe.
Wamesema wewe hautafanikiwa, ndugu yangu usivunjike moyo. Watasema, watasema na mengine mengi, mtetezi wako ni Bwana. Kumbuka neno linasema, adui watakuja kwa njia moja, watasambaratika kwa njia saba. Mtetezi wetu anaweza. He, haleluya.
Leo naja mbele zako Bwana, na waraka wa mateso yangu madhabahuni na ukunjua, usome wewe mwenyewe.
Mbele zako
Waraka ulioandikwa naye jemadari Hamani, Waisraeli wauawe, ulibadilishwa na Mungu.
walisema maneno, hawakujua kwamba tunaye Mungu anayebadilisha mambo. Yes, yes.
Yale watu wanayosema yasikutishe we Mkristo, Mtetezi wetu ni Mungu.
hayatatutisha sisi, tunaye mtetezi.
Acha tumshukuru Bwana. Asante Mungu Mwenyezi, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Asante tena kwa ajili ya siku njema, siku ya baraka ambayo umetujalia. Asante kwa neno lako ambalo umeandaa kwa ajili yetu leo. Ninakuomba Roho Mtakatifu ili neno tena uweze kusema na mioyo yetu, uweze kusema na maisha yetu, na Bwana mpango wako uweze kutimia katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu ninakushukuru, amen. Neno la leo linasema utafanya nini wakati huna cha kufanya? Acha tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 20. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 7. Mambo ya Nyakati mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 7. Neno la Bwana linasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni Pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari. Na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake umtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama katikati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, ni wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe utawalaye ufalme zote za mataifa? Na mkono wako mna uweza wa nguvu na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Mstari wa 7, si wewe e Mungu wetu uliyemfukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Amina. Nimesema kwamba neno linasema utafanya nini wakati ambapo huna cha kufanya? Utaongea nini wakati huna neno la kuongea? Utaenda wapi wakati huna kwa kuenda? Utaenda kwa nani wakati huna mtu? Utafanya nini wakati huna cha kufanya? Ni wakati hii historia ambayo tumesoma, Yehoshafati akaletewa habari, wakamwambia mfalme, watu wanakuja, yani wa Moabu wanakuja, Waamoni wanakuja, Wameuni wanakuja. Yani ni jamii kubwa ambayo yani basi ndo kufa kwetu. Biblia inasema Yehoshafati akaogopa, lakini katika kuogopa kwake akaugeuza uso wake kumtazama Bwana. Haleluya. Nataka nikuambie, wa Moabu, Waamoni, Wameuni ni vile vitu ambavyo vinavamia maisha yako. Ni magonjwa yamevamia maisha yako, ni umaskini umevaa maisha yako, ni ukosefu umevaa maisha yako, ni mateso, ni hali ngumu unayopitia ambayo imevaa maisha yako. Nataka nikwambie ndugu, wewe huna la kufanya, huna neno la kuongea, huna nguvu ya kupigana, huna kwa kuenda, lakini kama Daudi alivyosema, nitainua macho yangu kwenye milima, msaada wangu utatoka kwa Bwana. Sikia, ndio Yehoshafati akaelewa ya kwamba woga hautamsaidia. Biblia inasema Yehoshafati akaogopa. Nataka nikwambie ndugu yangu, wakati silaha ya kwanza ya shetani kwenye maisha yako, anaumba, anakupiga, anasababisha woga ndani yako. Unapoogopa tu ujue kwamba ni mwisho wako. Yehoshafati, Biblia inasema aliogopa, na yule woga ungesababisha madhara makubwa, ungesababishwa wangepigwa, ungesababishwa wangeuawa, na Israeli labda ingepotea leo, isingejulikana hata kwenye ramani, kwenye mataifa ambayo yako duniani, sababu ya woga. Wakati Goliati wakati wana wa Israeli wako vitani, Biblia inasema Goliati alikuwa anatoa maneno magumu, alikuwa anatukana taifa la Israeli. Alikuwa anaongea kwa nini? Ili waoga uingie ndani yao. Na wana wa Israeli walikuwa wameogopa, sababu Goliati alikuwa amesimama anasema, nyie mwenye nguvu aje apigane na mimi. Amewatishia, amewatishia, na woga ukawavaa wana wa Israeli. Woga ulivyowavaa wakashindwa, wakakosa nguvu ya kupigana. Na Daudi wakati alifika pale akasema, ni mtu gani huyu anayetukana jeshi la Mungu wa mbinguni? Ni nani huyu asiyetahiriwa? Wakati wengine walikuwa wanaona Goliati kama shujaa, Daudi alimuona kama asiyetahiriwa. Wakati wengine waliona mtu Goliati kama mtu mwenye nguvu, Daudi Akaona kwamba ni chakula cha nyama pori. Wakati wengine waliona yani hawana nguvu, Daudi alijua ya kwamba Mungu aliyemwokoa kule kwenye kwa wakati alikuwa anapigana na simba, alikuwa anapigana na dubu kwa kuokoa kondoo wake, yule Mungu alimwamini ya kwamba yule Mungu anaweza kumpa Goliati siku hiyo na atakata kichwa chake. Daudi hakuwa na woga, na ile kukua ujasiri uliokuwa ndani yake ulimpa ushindi juu ya Goliati. Nataka nikwambie ndugu yangu, vita vinapoinuka kwenye maisha yako, mateso yanapoinuka kwenye maisha yako, ondoa kitu kinachoitwa woga, ondoa kitu kinachoitwa hofu ndani yako, na utaona ushindi utakuwa upande wako. Biblia inasema Yehoshafati alivyoshikwa na woga, hakuishia hapo. Pamoja na woga wake akageuza uso wake akamtazama Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Nimesema ya kwamba utafanya nini wakati huna cha kufanya, wakati huna kitu cha kufanya. Kama Yehoshafati aliona kwamba Wamoabu, Waamoni, Wameuni wamekuja na nguvu, wamekuja na masilaha, akaugeuza uso wake akamtazama Bwana. Ndugu yangu, nataka nikwambie, unapoona mambo magumu kwenye maisha yako, unapoona vita vinakuwa vigumu, unapoona dunia inakuacha, watu wamekuacha, usiwatazame wao, lakini tazama Bwana. Kama Daudi alivyosema, ninainua macho yangu kwenye milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Msaada wa mwanadamu, mwanadamu hana msaada kwako ndugu yangu. Mwanadamu hawezi kukusaidia chochote. Msaada wa mwanadamu yoyote uko kwa Bwana. Ndipo Yehoshafati akatazama Bwana, akainua macho yake kwa Bwana. Jambo la pili, Yehoshafati akaita wana wa Israeli. Jambo akasema leo, akatangaza watu kufunga maombi. Sikia ndugu yangu, unapopita kwenye shida usihangaike, wewe nenda mbele za Bwana, muite Bwana, mlilie Bwana. Maombi ni njia ambayo tunaongea na Bwana. Kwa njia ya maombi ndio tunaunganisha roho yetu, inakuwa connected na roho wa Bwana. Kupitia maombi ndio tunatoa haja zetu, tunamwambia Mungu haja zetu, tunamuonesha mahitaji yetu. Mungu, tunapitia hiki. Mungu angalia sina kazi. Mungu angalia ninachokipitia. Mungu angalia nyumba unazorota. Mungu angalia kazi inakuwa mbaya. Mungu angalia watoto. Mungu angalia. Unaongea na Mungu kwa njia ya maombi, ndipo Mungu anadhihirisha. Sikia ndugu yangu, nimesema jambo la kwanza, unapokuwa huna la kufanya, geuza macho yako, mtazame Bwana. Acha kutazama kazi zako, acha kutazama uchumi wako, acha kutazama familia yako, acha kuangalia hali ya nchi, acha kuangalia ugonjwa wa corona, acha kuangalia madaktari, lakini wewe tazama Bwana. Na unapomtazama Bwana, omba sasa, muite Bwana, muite Bwana, mlilie Bwana, muonyeshe Bwana haja za moyo wako, na Bwana hatakaa kimya. Bwana hawezi kunyamaza kimya. Jambo la tatu ambalo Yehoshafati, Biblia inasema akatangaza maombi. Baada ya kutangaza maombi, Biblia inasema wakakusanyika. Wakakusanyika. Ni changamoto sasa kwa kipindi tunachokipitia leo duniani. Mikusanyiko imekatazwa, ibada zimekatazwa. Yaani mkikutana watu wawili wanasema msimame mita moja, msisimame karibu. Sasa tutakusanyikaje kama Yehoshafati alivyowakusanya wana wa Israeli? Biblia inasema Yuda nzima wakakusanyika na Yerusalemu wakakusanyika. Sisi kukusanyika kwetu, Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Kristo. Kanisa sio kwamba ndio hilo jengo pale ambapo tunaendaga tunakusanyika kila siku. Kanisa ni wewe. Kanisa ni wewe ambaye umempokea Yesu. Kanisa ni familia yako, hapo kwenye familia yako. Sikia ndugu yangu, huu sio wakati wa kukusanyika makundi makundi makundi, ni wakati wa kukusanyika kifamilia. Hapo kwenye familia kipindi hiki, na nashukuru Mungu sababu wamesema watu wakae manyumbani. Kwa hiyo wababa ambao walikuwa hawaonekanagi hata manyumbani sasa wanaanza kuonekana, wako nyumbani sasa hii. Wamama wazazi walikuwa busy na kazi, watoto hamfahamiani, watoto wako busy na shule. Sasa hivi watu wote wako nyumbani. Kwa hiyo mnapokaa hapo nyumbani, kama Yehoshafati alivyosema wakakusanyika, mkusanyikeni hapo nyumbani. Sasa ni fursa ambayo Mungu ametupa, ni nafasi ambayo Bwana ametujalia tukusanyike katika familia zetu, tumuite Bwana. Na wewe, Biblia inasema mfalme Yehoshafati, Biblia inasema Yehoshafati akasimama katikati.
Wewe ni baba wa familia, unatakiwa usimame sasa kwa nafasi yako kama kiongozi wa familia, kama baba. Wewe ndio wa kuongoza yale maombi. Maombi ya familia ni wewe baba utakayoyaongoza katika kipindi hiki. Nimesema ya kwamba utafanya nini wakati hauna cha kufanya. Bwana anatuambia siku ya leo ya kwamba tumtazame, ya kwamba tumgeuze uso wetu, tusiangalie watu, tusiangalie madaktari, tusiangalie wanasayansi, tusiangalie chanjo itapatikana wapi, tusiangalie dawa ni kujifukiza ni kufanya nini. Huko kote hakuna msaada. Msaada sio sanitizer, msaada sio kufunga pua, msaada sio kunawanawa mikono saa zote. Kweli kabisa tunavifanya, hata mimi nazingatia sana. Hapa naongea sijavaa maski sababu niko peke yangu, hakuna watu, watu wako mbali sana, wakameramani wamesimama mbali, lakini yote sio msaada. Msaada wetu ni katika jina la Bwana, yeye ambaye aliziumba mbingu na nchi. Tunapomtazama, tunapomuomba, tunapokusanyika hapo kwenye familia, nikwambie Bwana hata nyamaza. Tunapomuuliza Mungu, si wewe uliyeumba virus, si wewe uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, si wewe Bwana, kwa nini hili jambo linatusumbua? Kwa nini hili janga linasumbua dunia? Kwa nini hili hali inayopitia inasumbua maisha yangu? Kwa nini hiki ninachokipitia kinanifanya kosa furaha? Kwa nini? Mnapokusanyika hapo kwenye familia na mnauliza Mungu, Bwana hata nyamaza, Bwana hata nyamaza, Bwana hatakaa kimya, utajibiwa. Utajibiwa. Maana Mungu, wakati ambapo wanadamu akili zetu zimefika mwisho, wakati tumefika mwisho, nguvu zetu tunapofika mwisho, ndipo hapo Bwana anapoanzia. Wakati ambapo wanasayansi wameshindwa, hapo ndipo Bwana anaanza kufanya kazi. Wakati madaktari amesema huu ugonjwa hautapona, huu ugonjwa unatakiwa operation, tufanye hiki na hiki na hiki, ndio unashangaa mtu amepangiwa operation kesho, leo ameenda kwenye maombi, ameombewa, akienda kufanya vipimo wanakuta negative. Sababu gani? Nguvu za Bwana zinatenda wakati mnapomtazama, wakati mnapomuomba, Bwana anatenda mambo ya ajabu. Haleluya! Usihangaike mpendwa, usihangaike kutafuta majibu, usihangaike kutafuta suluhisho, usihangaike kutafuta kupigana. Huna nguvu, huwezi, hivyo vita sio vya kwako. Wewe mtazame Bwana, geuza uso wako, mtazame Bwana, mwite Bwana, mlilie Bwana, mlalamikie Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana. Bwana hatakaa kimya. Ninataka nitangazie dunia nzima ya kwamba wanasayansi hawana msaada. Nataka nitangazie dunia ya kwamba mwanadamu yoyote hana uwezo la kumaliza hili janga. Watu wameshindwa, mataifa yenye nguvu, yenye uwezo, yenye teknolojia, yenye sayansi wameshindwa, ndio wamekufa zaidi, wamekufa wengi. Sababu gani? Hawana msaada. Msaada ni katika jina la Bwana tu. Kama Yehoshafati alivyokusanya wana wa Israeli wakamwitia Bwana. Ninakusihi hapo ulipo, tukusanyikeni katika roho na kweli. Hatutakusanyika makanisani, wengi wamekataza. Hatutakusanyika kwenye vyumba vya maombi, vimekatazwa. Hatutakusanyika popote, tutakusanyika katika roho na kweli. Tutakapomuita Mungu katika roho na kweli, Bwana atasimama, Bwana atanena, Bwana atatuokoa. Na ninatangaza wokovu wa Bwana kwenye maisha yako. Hutakufa na korona, hutakufa na magonjwa, hutakufa na njaa, hutakufa. Ili janga litakuacha salama wewe na uzao wako. Ili janga litaacha kazi yako salama. Ili janga halitakuzuru katika jina la Yesu. Wewe ambaye utamtazama Bwana na utamuita Bwana, hata nyamaza, atakugeuzia uso wake, atakuonesha uso wake na atakuokoa katika jina la Yesu Kristo. Ninamuita Bwana akasimame na wewe, Bwana akapigane na wanaopigana na wewe, Bwana akapigane na adui zako, Bwana akapigane na wanao na watesi wako, Bwana akapigane vita vyako katika jina la Yesu Kristo. Amen.